Habari zenu wanafunzi? Marahaba. Habari za nyumbani? Kwema kabisa. Sawa. Tupo hapa Nifo Beauty College. Kama linavyojieleza jina letu ni kwamba tumekuja kwa ajili ya masuala ya nini? Ya urembo. Cha kwanza kabisa unatakiwa ujue shape ya sura yako kabla hujaanza kufanya makeup, ama shape ya sura ya mteja, kwa sababu hautojifanyia wewe mwenyewe. Tumekuja kujifunza ili tukafanyie wengine, si kwa ajili yetu wenyewe. Hii itakusaidia kujua aina ya wanja utakayoweza kumpaka nani mteja wako. Pindi tu utakapojua kwamba mteja wako ana shape ya uso upi, ambazo ndizo hizi hapa tulizofanya nini, tulizoziandika. Kuna oval face shape, kuna round face shape, kuna oblong face shape, alafu kuna square face shape, kuna heart face shape na kuna diamond face shape. Utakapojua mteja wako ana uso wa aina gani, ndipo utachukua hatua. Kitu cha kwanza kufanya, tunafanya nyusi, kwa sababu nyusi ndio kila kitu. Na hivi vitu sita vya maumbo ya nyuso zetu, lakini pia kuna aina sita ya nyusi. Kitu cha pili unachotakiwa kukizingatia wakati hujaanza kufanya makeup, unatakiwa kujua rangi ya makeup utakayoitumia kwa mteja wako ama utakayoitumia wewe mwenyewe. Na unawezaje kujua kwamba hii ni rangi ambayo nikifanya makeup itakaa vizuri kwenye nini, kwenye uso wangu ama mwili wangu wote, hata kama nitaweka mkono hivi nikawa sina tofauti na nini na mkono wangu, si ndio? Unachotakiwa kukifanya, utachukua kwanza makeup zako, unatakiwa uwe nazo aina tatu. Aina tatu. Kwa hiyo utakapofanya makeup yako unatakiwa ufanane. Kwa hiyo kama ni mweupe zaidi huku usoni na huku kwenye mwili wako ni daki kidogo, utatakiwa ufanye foundation iliyo sawa na nini, na ngozi ya wapi, ya mkono, ili ufanane shingo na nini na mikono. Hii watu wengi wanafanya makosa kwa sababu wanafanya foundation ambazo si rangi zao, matokeo yake wanakuwa ni weupe usoni na kuanzia hapa shingoni wanakuwa na nini, na rangi tofauti. Hii ni makosa sana kwa stepu za ufanyaji wa nini, wa makeup. Tunatakiwa kuzingatia.
Kwa jina naitwa Zawadi, mwanafunzi wa Nifo upande wa makeup. Siku ya leo nimejifunza aina za nyuso ikiwepo na aina za nyusi. Nilikuwa sijui kama kuna aina tofauti tofauti za uso. Leo nimeligundua hilo, na vile vile nilikuwa sijui hizo aina za nyusi kumchora mteja. Na hata sasa hivi baada ya kujifunza nitabadilisha hata mimi kuchora nyusi zangu kutokana na aina ya uso wangu ilivyo.
Kwa majina naitwa Mesia Christian Mtega, natokea Dar es Salaam. Nipo upande wa makeup. Nilikuja sijui chochote, ila kwa sasa hivi nina wiki 2, lakini at least nina idea, naweza nikamchora mtu nyusi japo sio za aina yoyote, naweza nikampaka makeup pia na kumchora macho yake.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.